Bwana, mambo vipi? Uko vizuri?
Kabisa kabisa.
Nasi vipi?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Evans, huyu Mwandeve kaandika kwamba Simba katikati hapo alikuwa analia timu hamna, sijui wachezaji hivi na hivi.
Salama kabisa.
Sasa baada ya kushinda shinda wanajiamini kwamba timu yao nzuri. Sasa huyu jamaa kama anawatupia kijembe, anawaambia Simba washasahau kwamba walikuwa wanalia na wachezaji wao sio viwango, kwa hiyo hawatasajili. Hebu Evans izungumzie, wewe ndio mtu sahihi sana kuizungumzia hivi kwamba zile kelele sio umeelewa, lakini hata mtazamaji anajua kaelewa, au nirudie kusoma?
Nimemuelewa.
Wewe nirudie, huyu jamaa mjinga sana.
Hebu rudia tena.
Nachowapendea mashabiki wa Simba wamesharidhika, hata wasiposajili wako poa tu, tayari washaingia kwenye mfumo. Unajua kuna watu hawana vichwa vya kufikiria wala vile wala vile. Wewe kama Simba wameingia kwenye mfumo wa kuamini kwamba kile kibaya kizuri. Hebu ongelea wewe hilo.
Mimi kwangu ninasema kwamba Simba wanaelewa kabisa mapungufu yao yako wapi na
Hebu tulia kwanza bwana. Hebu nasi ongelea. Unajua jamaa umeelewa wewe?
Nimemwelewa.
Kwamba
Lakini mimi siku zote sijawahi kuamini kwamba Simba ina wachezaji wabaya.
hata mimi
Hawana wachezaji wabaya hata siku
sasa huyu ndo anakuja na wachanganya, akamwambia Simba wameingia kwenye mfumo tayari, aje na wavuruga.
moja. Anawavuruga tu. Tatizo la Simba liko beyond wachezaji.
Huyu jamaa akili yake anajua yeye mwenyewe. Kuna amemuelewa huyu jamaa.
Liko beyond.
Sawa. Tumwache na mawazo yake bwana. Huwezi kujua pengine chupa imeamka na nini wasema.
Chai. Na chai.
Aka Mungu nimecheka sana. Niko bwana, niko nashukuru kwa meseji yako, ila nakukumbusha bwana niko bwana. Bin Zuberi, tukumbushe hivi hapa Simba huyo kocha Mgunda ashatimuliwa na kuitwa mara ngapi? Maana kelele zimezidi huku mitaani, bai Yanga damu wa Tabata. Sawa. Na sisi tunaita kuzungumza hapa, mtatusamehe kidogo kwa wale ambao tujasoma ya kwenu. Bwana Nas Kaitaba leo mapema tu jua la jioni lile, sijui umeelewa bwana.
Naam.
Wavuvi ndo wanarudi, wachuuzi ndo wanarudi, na akina mama wanauzauza matunda wale umeelewa ndo wanarudi.
Yeah.
Mama ntilie na wenyewe ndo wanaanza kupika cha usiku. Umeona mambo yetu vile sehemu zetu ndo zinafunguliwa, kinapigwa pale Kaitaba.
Yes, kinapigwa.
Tutarajie nini pale?
Na mechi tamu sana itakuwa, kwa maana ya Simba wanataka nini na Kagera wanataka nini. Kagera wako kwenye mid table, wana point 30, wanashika nafasi ya 8 nadhani.
9.
Na 9, yes.
Salimu msimamo bwana. Simba tumiaga ma graphics hayo kwenye build up na kina Nyembela. Kama vipi wa jamaa wakati anaongea sijui point 30 na nini na nini, asihesabu vidole bwana.
Yes.
Wekee kitu hapo. Fanya maarifa hapo.
Wako.
Mabruki. Mabruki vipi? Mabruki vipi? Mabruki unasinzia? Tuendelee.
Kwa hiyo Kagera hawako nafasi mbaya sana, lakini bado wako kwenye eneo ambao kama wakiteleza teleza katika mechi hizi 4 zilizobaki wanaweza kujikuta nafasi mbaya. Yeah.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hiyo inaifanya mechi ya leo iwe ngumu kwa Kagera. Na kwa upande wa Simba wana mambo mawili. Kwanza wanapambana ili wasimpe Yanga nafasi ya ubingwa mapema kirahisi.
Kirahisi.
Kwamba watakapofungwa leo tayari Yanga bingwa, au watakapotoa draw leo tayari Yanga bingwa.
Yanga bingwa afu bila jasho.
Bila jasho. Lakini vile vile Simba inapambania at least kumaliza nafasi mbili za juu, nafasi ya pili hapa Champions League.
Champions League. Champions League Sport.
Sasa hiyo inaifanya utamu wa mechi ya leo ndo uwe mzuri.
Na wao Simba ujue ndio vinara hizi kazi za michuano ya Afrika.
Ndo.
Kwa ukiona kinara hizi kazi hayupo basi ujue nchi imepata pigo.
Yes, sasa hayupo. Imepata pigo.
Mko tayari nchi ipate pigo.
Kwa hiyo ndo utamu wa mechi huko hapo, na ni vigumu sana kupredict mshindi, ingawa mechi ya kwanza Simba ilishinda goli 3 hapa, lakini mechi ya Simba na Kagera inapochezwa Kaitaba huwa si mechi rahisi sana kwa Simba.
Nitarudi kwako with witness. Sawa eh? Kunambi. Umemsikia Nas, wewe utaingia kwa engo ipi hiyo mechi? Simba mgeni wa Kagera Sugar.
Mechi ni ngumu kwa sababu kuna timu zote mbili kuna interest na au kuna malengo wanayaweza kuyafikia. Kagera pia nayo iko kwenye resi ya kumaliza nafasi 4, kwenye nafasi ya 4 ile ambayo inashikiliwa na Coast. Kama atashinda mechi zake na wapinzani wao wakadrop point, basi anaweza akaingia kwenye nafasi ya 4 au Kagera Sugar. Lakini Simba
Unapoongea angalia msimamo umewekewa hapo. Muona? Unauona vizuri?
Na macho yako hayo.
Haikuzi kidogo. Unacheki. Kagera ana pointi 30. Ana uwezo wa kuingia kuichukua ile nafasi ya Coast kama atafanya vizuri kwenye mchezo wa leo na michezo iliyosalia. Kwa hiyo nao anaitaka hiyo nafasi ya 4. Lakini pia kama alivyotangulia kusema Kilinga, ikitokea nao wana drop point na wachini wake wanapanda, basi anaweza akajikuta yuko kwenye mazingira ambayo kwenye mazingira yes.
Of course, make point 30, kuna mtu ana point 25 na yuko kwenye relegation zone. Sijui umeelewa eh?
Yes.
Mtibwa ana point 20 tayari. Sawa eh? Ambaye ipo relegation zone wa playoff ana point 26. Ni mechi mbili tu hizi za kuteremsha mpaka huku chini. Lakini huyu akishinda mechi mbili katika mechi nne alizobakia, wewe ukifanya makosa huku na unaweza ukaporomoka.
Ukadrop,
Maana Mtibwa ana dream kushinda mechi zake nne zilizobakia ikiwemo ya leo na Yanga ili angalau aende playoff.
asalie.
So Kagera haiko safe, ana kazi ya kufanya na ndio maana alimkazia sana Yanga.
Kagera yuko salama, lakini pia kwa upande mwingine
Namuonea huruma sana na Solo Spadola hapo, shamba la karibu hali mbaya, shamba la mbali hali mbaya.
yes.
Mtibwa Kagera.
Kwa hiyo katika
Mashamba yote hali mbaya. Watu wanakatia moto mashamba ya miwa.
situation iko hivyo, lakini pia Simba na Yanga zenyewe zishajidefine kwamba zenyewe ni Champions League team, kwamba muda wote zinataka kushiriki kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika. Yanga wanayo hiyo nafasi, lakini kwa Simba bado anahitaji afanye vizuri ili awe na uhakika kwenye kushiriki hiyo nani michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao. Sidhani kama kuna ndoto kubwa sana kwa Simba kuwa mabingwa kuliko kuwa na uhakika kwa sababu Yanga amebakia mechi tatu tu, akipata pointi 3 anatangaza ubingwa wake.
Champions League Sport. Wenyewe wanakwambia wanatangaza ubingwa leo kwa sababu yale magoli ambayo Yanga anamzidi Simba weka pembeni. Kanuni ya kwanza ya ubingwa timu zinapofungana kwa pointi ni head to head. Kama Yanga akishinda leo, hata kama Simba naye akimaliza mechi zake zote kwa ushindi, Yanga akafungwa zibakia zote, watatie by points.
Yes.
Yanga bingwa kwa kanuni ya head to head.
Umeona?
Maana Simba wamempa Yanga pointi 6 msimu na magoli 7.
Yes.
Yaani Simba ananiuzi katika hicho kipengele hicho.
Yes.
Sijui unanielewa lakini.
Kwa hiyo yeah, nimekuelewa.
Basi malizia.
Ni mechi ngumu sana, na ukiangalia Simba anacheza na Kagera ugenini, ambapo Kagera katika uwanja wake amefungwa mara moja tu katika mechi 13 na alifungwa na Azam pekee katika uwanja pale Kaitaba. Na kumbuka Simba msimu uliopita pia alipata draw ya 1-1. Pamoja alimfunga 3-0 hapa Dar es Salaam, lakini Kagera anapokuwa nyumbani amekuwa ndio sehemu anapata matokeo.
Alafu Yanga ujue mechi ya kwanza kwa Kagera alikufa kule. Wamshukuru refa tu.
Na pale ndio uwanja wanaotumia. Ukiangalia Kagera ameshinda mechi 6 tu na 4 ameshindia nyumbani. Na pia ukiacha tu kwa Kagera kwa ubora wake, ni timu ya 4 kwa ubora kwa kuwa na defense bora. Kumbuka inafungwa goli 22 pekee. Kwa hiyo sio mechi rahisi wanapokwenda kucheza pale Simba na Kagera leo hii. Na Kagera anataka kuhakikisha kwamba kama alivyosema wenzangu kwamba anapata nafasi ya kucheza kushika nafasi ya 4. Pamoja ni ngumu, tayari kosa na 37 yeye ana 30, lakini kimahesabu inawezekana. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ya kuvutia sana. Kumbuka Kagera akitoka kupigwa bao 3, Simba na yeye akitoka kupata ushindi, na itakuwa ni mechi ya kuvutia sana. Kagera hana matokeo mazuri katika mechi 3 zilizopita, Simba akiwa amepata ushindi wa mechi 3 na pia na clean sheet ambayo ni kitu ambacho naweza kumpongeza kocha Mgunda kwa sababu Simba amekuwa akicheza mechi nyingi hana clean sheet. Na moja ya tatizo kubwa la Simba kutokuwa katika nafasi labda ya pili au angekuwa anaongoza ligi imekuwa ni sehemu ya ulinzi, imekuwa sana akipokea magoli. Kwa hiyo mimi naiona mechi itakuwa ni ngumu na itakuwa ni mechi ya kuvutia sana. Kihistoria pale huwa ni pagumu, lakini fomu ya Kagera pia bado inajieleza ni nzuri akiwa nyumbani, lakini Simba pia akiwa ugenini ndio timu ya kwanza kwa kupata matokeo mazuri. Kumbuka imefungwa mechi moja tu ugenini na ambayo amefungwa na Yanga pekee akicheza ugenini. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwenye makaratasi ni ngumu na huwezi ukatabiri nani atatoka na ushindi leo.
Sawa sawa. Au ni maoni yako. Sawa, kwa haraka haraka tu kwako Nasongelya Kilyinga. Kocha wa Kagera alivyozungumza ni kama amerusha taulo hivi, anakwambia wamecheza mechi tarehe 8, tarehe 9 wamesafiri, wamefika tarehe 10, walikuwa na siku moja tu ya jana tarehe 11 ya kuwa pale Bukoba, tarehe 12 mechi. Anauliza maandalizi yamefanyika saa ngapi? Ni kama kasharusha taulo huyu.
Hapana, anajaribu kuangalia zile fatiki wanazokutana nazo, na saa ingine anaweza kuwa anacheza kama mind game.
Sababu
Kumbuka wakati wao wanateseka huku kwenye mipaka ya nchi, kuna watu walipaa tu angani.
ndio. Kwa hiyo inawezekana pia ni mind game, lakini vile vile
Ila life is not fair kabisa yani. Unajua wote walikuwa Dar es Salaam wana mechi, wamepitana siku moja. Mmoja kaza tarehe 8, mmoja tarehe 9, si ndio?
yeah.
Unaona yule wa tarehe 9 amekula mbungo. Fya! Ni 1 hour kama saa 1:30 hivi yuko mkoa unaofuata.
Masaa
Huyu mwingine ndo kwanza ipo katikati ya nchi kuelekea.
Kwa hiyo sio kwamba amerusha taulo, ana issues za msingi anazojaribu kuzielezea, labda kuifikishia authority kwamba siku nyingine waangalie namna gani wanavyozipanga hizi mechi ili kuwasaidia hawa wachezaji waweze kupata recovery. Lakini vile vile anaweza kuwa anacheza na mind game, Simba waone kwamba watakuwa wamechoka, kwa hiyo waingie wamerelax, wa surprise. Vyote viwili vinawezekana.
Sawa sawa. Kunambi, Pep Guardiola mnene Juma Mgunda. Sawa bwana eh? Anakwenda kwenye mechi ya 5 ya ligi akitoka kushinda mechi 3 na kudraw moja, hajapoteza. Ni timu hii hii anayoongoza ambayo tuliaminishwa kwamba ni timu ambayo wachezaji wake hawafundishiki, ambao hawafundishiki wameifunga timu ambayo imefunga bingwa wa nchi Azam FC, ambao ni moja kati ya timu bora sana nchi hii. Na kwa ujumla performance ya Simba sasa hivi imewarudishia hali ya kujiamini wana Simba. Huyu Pep Guardiola mnene huyu ndo mwalimu ambaye wakati fulani alikuwa na timu ilikuwa inashinda mpaka mechi za CAF Champions League away kule Angola ambako ni kugumu kihistoria. Sijui umeelewa, lakini baadaye akaletewa Mbrazil Robertinho alionekana kama babu wake mdogo. Huyu Pep mnene huyu yupo kama caretaker coach, sio permanent coach. Nataka umzungumzie kocha huyu na kwa ujumla mustakabali wa makocha wa Kitanzania kwenye ofisi za kazi hapa nyumbani.
Kwanza Pep Guardiola mnene, ukiachia mbali na makocha wengine wazawa, Pep Guardiola mnene Juma, kwa maana ya Juma Mgunda, yeye amejipambanua, ameshajibrandi kwamba yeye ni aina gani ya kocha. Unaona? Yeye ndio alowapeleka Simba hatua ya makundi ya Champions League kipindi kile. Wanamfunga Primera Agosto na nani wale Big Bullet, Big Bullets.
Home and away. Na nakuongezea tu, nakumbuka kibarua alichoipa Yanga ya finali ya SFC kule Tanga. Ile stop mpaka anaonekana anachukuliwa.
Yes. Yeah. Kwa hiyo yeye Beli huyu Pep Guardiola mnene yeye ameshajipambanua, lakini kuna shida moja sisi kwenye viongozi wa mpira wa nchi kwa ujumla. Unaona? Kuna support fulani inakosekana wa makocha wazawa wanapopewa timu. Umenielewa eh? Wanawapa timu lakini kama hawaamini amini hivi.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie, nisikilizeni niwaambieni. Makocha wazawa huwa wanakumbuka kwenye hali ngumu. Kwa mfano, klabu inapitia kwenye hali ngumu kifedha, ndio tunamwona Mkwasa anachukuliwa, Spirani anachukuliwa. Sasa kipindi kile yule Mkwasa anayeongoza Simba akina Balama Makapu kutoa draw na Simba ya kina Chama na Miquissone come from behind, zinapigwa, wanasawazisha. Timu imepata hela, wanakwenda kwa makocha wazungu. Mkwasa yuko sasa hivi, umenyelewa?
Wazungu. Yes.
Lakini kichi ndio kwa kipindi sasa cha kumjaribu Mkwasa. Mkwasa chupu chupu aitoe Mamelodi mwaka 2001, alikwenda kule akafungwa 3-2, akaja kadraw 3 tena makosa ya wachezaji tu. Sasa kipindi hiki sasa ndio muamini Mkwasa sasa bwana, sasa hivi hela ipo, unataka nini?
Yes.
Umenyelewa? Hivi wewe kweli angalia Djigui Diarra wapo, sijui kina nani hawa, umenyelewa?
Wamwamini moja kwa moja.
Hawa makocha yote ambao kwenye hali ngumu. Nimsikie Nasi kidogo. Nasi ametingisha kichwa kisomi sana. Ametikisa kichwa kisomi. Ongea Nasi, mimi ongea kwa hisia.
Ni kweli hawa makocha inabidi wawe wanaaminiwa kwa sababu tayari kuna wamesha prove. Umetupa hapo historia ya Mkwasa alifanya nini na Mamelodi, kidogo watoe. Kwa nini usimwamini?
Au ile Simba kina Miquissone, Simba ile Simba ya Afrika ile tishio. Come from behind ule mti wa ule kibarama kipensea anapiga.
Mbili mbili. Yeah, ni kweli.
Waya 2-2, alafu Simba wenyewe anaomba mpira uishe.
Kwa nini usiwaamini? Juma Mgunda ambaye anaingia na kutoka, lakini ile flow ya Simba ulikuwa katikati hapo una struggle kuiona pasi mbili tatu, lakini sasa hivi unaona Simba imerudisha mpira unatembea kwenye space.
Hasa na kuongezea nyama nyingine. Kule kwenye timu ya wanawake kumpeleka kule, yule kocha aliyotangulia ashaipoteza hadhi ya Simba yule walimleta kwa kigeni yule. Mpaka kapotezwa na ubingwa kaenda JKT.
Yule Mganda.
Kaenda kasuka timu inapiga mpaka sasa hivi Simba inaongoza by far kama Real Madrid na Barcelona kwenye ligi ya La Liga vile, au Yanga na Simba kwenye ligi ya wanaume.
Yeah. Kwa hiyo ni kuamini tu hao makocha
Kamwachia mgosi anakula mkate kwa siagi tu pale.
kabisa, ni kuamini hao makocha. Sasa kwa mfano pesa alizokuwa analipwa Benchika, Juma hawezi kupewa hata kidogo. Kwa hiyo kwa sababu
Mi kuna wakati nasemaga Utanzania tukafanywa DNA. Kwa sababu gani? Those money half of budget ikienda kwa Mgunda. Na kipimo cha kuweza, si ndio? Ni kuweza.
Evans, kipimo cha kuweza?
Ni kuweza.
Sasa unataka kipimo gani tena?
Yes.
Mimi nitakwambia kitu. Ulikuwa hujazaliwa 74. Surasaga Simba ifika semifinal kwa bingwa Afrika. Kocha kutoka Portugal wala Brazil alikuwa ni mtu wa Mbeya, Paulo West Guivar. Andika kwenye notebook chako, utakuwa unawasimulia vijana wenzako huko. Why not now? Okay, sawa. Evans, malizia kumzungumzia Pep Guardiola mnene.
Mimi kwa performance ambazo kwa matokeo ambayo ameyapata mechi tatu, nimetoka kusema kwamba ameweza kuorganize sehemu ya ulinzi ikiongezwa na Kennedy Juma ambaye pia alikuwa aminiki, lakini amepatana vizuri na Che Malone. Hakuna Inonga, hakuna Saido, hakuna Chama, hakuna Kibu Denis na wanapata matokeo. Kwa kweli niweze kumpongeza Juma Mgunda kwa matokeo ambayo anaweza kuyapata, na mpaka sasa hivi Simba unamuona ana nafasi ya kumaliza nafasi ya pili. Lakini na mimi niseme tu kweli watu makocha wapewe nafasi, lakini na wenyewe makocha waende Kenya, waende Uganda, waende Burundi, waende Rwanda, kwa sababu
Bro, washakwenda huko. Tulia hapo hapo, sia sawa, tulia hapo hapo. Washakwenda na wamefanya kazi yenye kutukuka. Sunday Kayuni kaipa ubingwa timu kule Kenya, kaondoka na heshima yake. Achana na hiyo. We had coaches respected, appreciated. Rest in peace. Ray Gama, Joel Bendera, Said Mzirai, mwanangu, sijui unakumbuka. Na sisi media tuna jukumu la kuwaheshimisha hawa makocha. Sawa eh? Who brings the name super coach to Mzirai? Kabla Mourinho hajaitwa super, tulikuwa tuna super hapa Tanzania, super coach Sila Said Kahema Mzirai. We call him super coach here. Sawa, amefundisha Simba, amefundisha na Yanga, kafundisha na timu yote unayojua kubwa. By then wakati huo kafundisha Pan Africa, African Sports kachukua ubingwa Mzirai. Kafundisha Ndovu ya Arusha, kafundisha Pilsner Mzirai. Tulimpa jina super coach. Tulimwamini. Tulikuwa na mtu anaitwa Zakaria Kinanda, tukamwita Arrigo Sacchi. Sijui unanielewa? Sisi tulimpa hilo jina, tulimtukuza. Tulikuwa tuna mtu anaitwa Mansur Maglam, tulimpa jina Zagalo sisi. So media nao mna jukumu la kuwaheshimisha hawa. Kwa sababu wanachokifanya ndio kinafanya na watu wengine. Wanakuja makocha kutoka nchi jirani hapo wanakula hela bure na timu hazina chochote.
Sure.
Alichokifanya Mgunda recently ni kitu kikubwa sana katika mpira.
Sana.
Sawa, tutamalizia hapo kwa Simba, tuna kazi nyingine za kufanya.
hiyo ina appreciate.
Anyway, kuna mechi nyingine inachezwa leo ligi kuu pale Tabora, Nasongelya Kilyinga. Mashujaa wageni wa Tabora. Hii ni vita kuepuka kushuka daraja na kuepuka kwenda playoff.
Yeah. Ni vita ya kuepuka kushuka daraja playoff, kati ya timu hizi mbili ambazo zimepanda msimu mmoja na zinaelekea kwenye kushuka msimu unaofuata, huu msimu unaofuata. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini Tabora United kwangu mimi ni timu nzuri sana. Niliwaangalia vizuri walivyocheza na Simba. Waliconcede goli mbili, lakini walikuwa na mchezo bora sana katika michezo ambao wamewahi kucheza. Top performance ya goalkeeper, na wachezaji wa ndani. Kwa hiyo na kwa namna fulani nawapa nafasi ya kupata matokeo mazuri leo, lakini haitakuwa mechi rahisi sana kwao.
Mshindi. Aha. Sawa sawa. Na Kunambi, KMC na Azam. Kwa Azam FC ni mechi ya kujaribu kushinda ili kujaribu kuangalia kama wanaweza tena kwenda Champions League ikiwa Simba atateleza hapa katikati. KMC kocha yule anataka kuwa prove wrong to Azam kwa kumuondoa kazini, lakini pia na wao kusogea kwenye nafasi za juu. What a battle Azam Complex.
Mechi itakuwa ngumu. Mechi itakuwa ngumu na nafasi nzuri ya Azam kujiuliza baada ya kutokuwa na performance nzuri kwenye mchezo uliopita dhidi ya Simba. Simba walikuwa vizuri zaidi kwa zidi Azam katika mazingira ambayo pengine wengi hawakutarajia mechi kama ingeenda katika namna ambavyo ilivyoenda, goli 3-0, na kwa performance ya Azam ya hivi karibuni kozi imekuja kwa mshangao. Kwa hiyo wana nafasi ya kujiuliza kupitia KMC, lakini kama ulivyotangulia kusema KMC nao ni miongoni mwa timu ambazo bado zina nafasi ya kuchukua ile nafasi ya Coastal Union kwenye ile nafasi ya 4 pale, miongoni mwa timu ambazo zina point 30. Unaona? Kwa hiyo ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu. KMC nao wana wachezaji wazuri, wana wachezaji, baadhi ya wachezaji wenye experience na ligi, kina Waziri Junior na nini. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi.
Sawa, nisome message afu tuende kwenye mada ya mwisho, sawa eh?
Mikidadi Mahmud ametuandikia nasi kasema walimu wazawa wana shortcomings zao ambazo zinagusa hisia za wachezaji. Nimesafiri nao naelewa. Umemwelewa? Nimemwambia fafanua, ameuchuna. Unajua Brother Miki naye wakati mwingine alivyo. Umemwelewa?
Ya, nimemwelewa.
He's behind them or against.
Ana hoja, lakini hata hao walimu wageni pia wana shortcomings zao.
Of course.
Kila mmoja.
Kwa hiyo kila mtu ana
Kila mmoja.
Humanity.
shortcoming. Yeah. Ni nature tu ya binadamu
Sawa. Uzuri tumeandikiwa message na kocha Madevu hapa. Anasema asalamu alaykum, mechi ya Simba na Kagera. Hii tushaisoma. Kocha Madevu, Mgunda ni kocha mzuri na Simba ina wachezaji wazuri, ila yule Benchika ali haya bwana kocha Madevu, hizo defamation hizo. Wanataka ututie matatani Azam TV. Kuhusu makocha wazaa, jibu wapewe wasaidizi wazuri. Mgunda apewe Benchika na Mkwasa apewe Nabi, utaona utamu wao. Kama yule wa Mamelodi kapewa wasaidizi wazuri by Mwampashu Kali Muzika. Umesikia wazo la bwana Mwampashu? Ilikumbusha mbali sana. Thousand Franki, haya. Na tena kaandika message hapa sijaisoma. Kuna message iliingia huko, sawa, nimeshakumbuka. Hapa niliona. Naanza na hii ya Jigi John. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaka, leo haya nimeisoma, alafu kuna ya Mwanembele na nimeisoma, kuna ya Niko. Niko ndio nilikuwa sijaisoma. Nimekusikia mkuu, naomba umsalimie Kunambi mwanao. Kumbe Niko, unamjua Niko? Babake mdogo Rajab Masale bwana yule wa Mtwara yule mtu wa kazi ze. Unajua eh? Watumishi wa umma wale. Salamu alaikum bro Mahmud, waambie wachambuzi wasipapase maneno, hakuna asiyejua kuwa Simba ni mbovu, hata wenyewe wanajua. Ndio maana usema gari limewaka kwenye gia, hakuna gari nzima inawasha kwenye gia. By Meja Msalo wa magereza Moshi. Ewa redi gari zima Kunambi. Watu na maneno eh. Mkuu, salamu, kipindi kizuri kuhusu makocha wazawa. Swali langu, kuna shida gani makocha wazawa kufanya kazi nje ya Tanzania? Naona wageni kibao ndo wanakuja hapa, tena wengine kutoka nchi jirani. Wazawa watafute changamoto nje ya nchi. George Dodoma. Yani wabongo hatupendani wenyewe kwa wenyewe. Yani ukiona watu sisi tunapigia debe makocha wazawa wafanye kazi kwenye timu kubwa, wao wanasema wakafanye kazi nje huko, hapa wa nini? Basi tu mfano na wewe mwenyewe, kama uko Wizara ya Madini, kama uko sijui kampuni gani, na wewe kafanye kazi nje, na hapa Bongo waje kufanya kazi wageni, unasemaje?
Yale yale yajibu Ulaya, Ulaya, Ulaya kwa kila mmoja.
Makocha wa Tanzania CV zao zinafaa hapa kwetu, tumbona watoki kufundisha nje. Amidu wa Kiwalani. Bwana, watu wanawahadisi makocha wetu sana. Hii utabidi uifunge imada we nasi eh. Asalamu alaikum kaka Mahmud, usimsahau Tito Maruvanda amesawa, alipeleka Yanga CAF Champions League, ndugu yake Kunambi. Rest in peace Tito, kwa kocha wangu huyo.
Tito.
Mpaka Taso alifundisha.
sana.
Bin Zuberi, kocha Juma Mgunda ndio chaguo sahihi kwa timu ya Simba, kwani anaruhusu. Anyway, mimi nasema hii ya Simba tumeifunga, tunamwachia mwenyewe rais. Kuna rais wa heshima, sawa bwana eh? Alafu kuna mwenyekiti wa baraza la mwenyekiti wa bodi try again, rais wa heshima Mo, si ndio eh?
Mwenyekiti wa bodi.
Ni alafu kuna rais wa klabu, sawa eh? Mangungu na wajumbe kina Faruk Bagoza wamo mle wengi, walitutoa wenyewe wafanye maamuzi.
Mwenyekiti.
Hivi Asha Baraka bado ni mjumbe wa bodi ya Simba eh?
Yes. Mjumbe.
Mwina Kaduguda.
Mwina sio.
Sasa tunawaachia wenyewe. Wewe naomba conclude hiyo issue ya Mgunda.
Issue ya Mgunda ndo kama unavyosema hapo sasa ni kuachia viongozi wa Simba wenyewe waiangalie, lakini Mgunda amesha prove kwamba ana uwezo wa kuisimamia timu.
Ana kitu. Alafu anajiamini yule.
Ana uwezo wa kusimamia wachezaji. Maana wachezaji wa Simba
Tulikuwa tupo kwenye kambi ya timu ya taifa kule Egypt baada ya yule kocha nani kuzingua rafiki yako Kunambi. Wakapewa kazi Morocco na Mgunda. Sijui umeelewa.
Na.
Ilipigwa kazi pale, nikasema timu inakwenda, mtaona mabadiliko kwenye mechi zinazofuata. Mechi mbili Stars hajawahi kuokota point kwenye AFCON before.
Na waliokota.
Sawa, usishike tama Evans, kuwa notebook andika.
Asishiki nakusikiliza. Nani?
Alafu kana vijana wenzako mnapiga vyombo na wasimulia. Taifa Stars haijawahi kupata point zaidi ya moja before. Walipata point moja mwaka 80 kwa draw moja na Ivory Coast. Mwaka 2009 hawakupata point hata moja. Walipigwa mechi zote, walipigwa na Misri, wakapigwa na Senegal na Kenya. Ni hivi juzi ndo Stars imepoteza mechi moja tu, imecollect 2 points from 2 draw.
2 points.
Na hizo draw sio na timu dhaifu dhaifu, imedraw na Zambia, imedraw na DRC.
Yes.
Makocha wakati wa matokeo haya yanatokea walikuwa ni wazawa. Morocco
Na DRC walikuwa wanaomba mpira uishi.
na wadia sio mpira uishi.
Zambia wenyewe.
Sawa. Bwana, nipo kwako Nasongelya Kilyinga. Kesho Yanga na Mtibwa Sugar pale. Yanga anahitaji pointi atangaze ubingwa wa 30. Na Mtibwa anahitaji pointi wajivute zaidi juu kuepuka balaa la kushuka daraja. Swali kwako, Yanga anakwenda kumshusha Mtibwa au Mtibwa anakwenda kumzuia Yanga kutangaza ubingwa mapema?
Ni swali gumu, lakini mechi hii itaamuliwa na quality. Na timu yenye quality hapo inajulikana ni Yanga, of course. Wana quality nzuri. Mtibwa kwa kweli atakuwa kwenye shimo la kushuka daraja kwa mechi ya kesho. Ni mechi ngumu sana kwao, kwa sababu Yanga inahitaji kitu unless matokeo bora yatokee leo, yani anaowabeba Yanga yatokee leo, either Simba draw au wapoteze. Inaweza kuwa mechi ambayo si ngumu sana kwa Mtibwa. Kwa Simba, Yanga wataona hawana cha kupoteza. Lakini kama Simba anashinda leo, Mtibwa kesho namuona
Wale Yanga bwana walishusha toto, wale Yanga bwana, wale Yanga timu yao bwana, umeelewa? Yanga anataka ubingwa waangalie nani.
kabisa.
Sijakumbuka kuna vile. Yule Yanga ndo alishusha toto. Mechi ya mwisho toto anashuka Yanga na toto.
Yes.
Kwa sababu walikuwa wanataka ubingwa.
Wataka ubingwa.
Asa kweli. Wakati toto ashafanya wema sana kwa Yanga, kuna mechi moja Kasaja alipiga mpira tu kaingia moja kwa moja goli, unakumbuka Yanga alichukua ubingwa against Simba.
Yeah.
Toto ile ndio ilifunga Simba goli 4. Kwa hiyo unaponiambia kwamba Yanga na Mtibwa, Yanga wanaweza wakasema eti matokeo ya leo
Yanaweza yakawafanya wa relax.
sio Yanga na wajiwa. Simba na Yanga kwa jambo lao. We Simba na Yanga kwa jambo lao tuwasamehe tu. Kunambi. Zuberi Katwila ana some record against Yanga akiwa pale Ihefu. Na Ihefu ile ilikuwa haina tofauti na Mtibwa, wote walikuwa wana struggle huku chini. Lakini aliipiga Yanga na mpira unaonekana mweupe. Labda hizo magic za Katwila zinaweza zika play part leo.
Zinaweza, unajua kwa sababu gani watu wasiwaenda estimate na nini Mtibwa? Ni mabingwa wa Tanzania mara mbili mfululizo. Haijawahi timu yoyote kufanya hivyo ya kutoka nje ya Dar es Salaam kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara mbili mfululizo. Hata Coastal Union ya Juma Mgunda haikuwahi kufanya hivyo. Coastal Union bora ya mwaka 1988 haijawahi kufanya hivyo.
Walikuwa mara moja.
Mtibwa alichukua mwaka 1999 na 2000. Wamepita kipindi kigumu cha msimu mzima huu. Unaona, lakini matokeo yao waliopata dhidi ya Tabora United 3-0 kwenye uwanja wao nyumbani mimi kidogo yananishtua.
Sawa. Ameandika Masud Salah anasema salamu alaikum ndugu zangu, Mahmoud kwa Joe Bendera, Mungu amrehemu, aliwahi kuniambia wacha kwenye klabu na hata katika Taifa Stars, kocha akiwa wa kigeni anapewa kile anachohitaji, anapewa na mshahara mkubwa, lakini akiwa kocha mzawa hapewi kile anachohitaji.
Yananishtua.
Akatoa mfano kama kocha wa kigeni analipwa 100,000, kocha mzawa akifika 20,000 ana bahati. Alisema hilo ndio tatizo kubwa la soka la Tanzania. Mungu awabariki, tunakushukuru sana. Malizia hapo Kunambi, twende kwa Evans afunge kipindi.
Kwa hiyo anachosema Yanga waingie kwa tahadhari kwenye hii mechi kwa sababu Mtibwa nao ni wakubwa kihistoria. Unaweza kukuta saa nyingine timu yao yote ile ya ushindi waliowapo ubingwa miaka hiyo ya nyuma wamerudi kwa ajili ya hii mechi tu. Unaona? Wamerudi kwa ajili ya hii mechi kwamba wanafanya jitihada nao za kuinusuru.
Hujaandika script.
Obviously nao wanafanya jitihada za kuinusuru. Kwa hiyo na Manungu sio uwanja mwepesi mwepesi tu nao Mtibwa kama wanataka hasa jambo lao. Unaona? Wanaweza kupata matokeo. Kwa hiyo mimi naona kwamba Yanga ni favorites. Tena kwa 90% ni favorites, lakini wasiwapuuze.
Sawa, umeeleweka. Evans, leo ni siku ambayo sasa kocha Gamondi awape nafasi ambao walikuwa hawapati nafasi ya kucheza sana, kina Msheli, umeona bwana, kina Kibwana Shambani namba 2, kwa sababu Mtibwa ni timu dhaifu sana na anashika mkia kwenye ligi.
Na kama Gamondi atafanya hivyo itakuwa ni bora, na wanakutana na Mtibwa ambayo ndio timu inaongoza kwa kufunga magoli mengi ikiwa imefungwa goli 43, na Yanga ndio timu inayoongoza kwa kufunga magoli mengi na timu yenye defense bora. Ni mechi ngumu sana kwa Mtibwa na ni mechi ambayo Mtibwa anabidi kuimprove sana kama katika sehemu ya ulinzi. Mechi iliyopita walishinda bao 3-0, ni performance nzuri, lakini kukutana na Yanga wanabidi waimarishe sana sehemu yao ya ulinzi, ndio ambayo imewaangusha, ndio imemfanya Mtibwa leo ikiwa na pointi mpaka leo sasa hivi ikiwa na pointi 20 na wakiwa wameshika nafasi ya mwisho.
Dakika 24 bwana. 24. 24. Sawa, nakushukuru sana Evans kwa mchango wako, kwa ulichokizungumza. Nakushukuru pia Kunambi, nakushukuru pia Nasongelya Kilyinga. Mtazamaji, jina langu ni Mahmoud bin Zubeiry. Tulikuwa nawe tangu saa 2:30 asubuhi on time, saa 2 na dakika 25 hivi nakimbilia kuwa na 26.
Tunakuacha kwa ajili ya matayarisho ya vipindi vifuatavyo. Endelea kutazama Azam Sports 1 HD, endelea kutazama show nyingine za Azam. Kwa heri kwa sasa.